Nice mwanangu.
Baba.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri, ni siri ya huba. Nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Eh, baby, uko wapi?
Nipo sehemu kidogo hapa nina mazungumzo.
Ukimaliza naomba nitafute. Nataka nikupeleke kwa baba ukaongee naye. Huenda wewe atakuelewa.
Sawa, nikitoka nitakupigia.
Baba, kwa nini lakini?
Kwa nini lakini? Kwa nini vipi?
Kwa nini ulimbaka mamangu?
Ina maana alikwambia? I say, amenikosea kwa kweli.
Nahisi kama utaamua kumsamehe baba yako ni sawa, lakini kitendo ulichokifanya kilikuwa ni cha kipumbavu sana mzee wangu.
Huyu ni nani?
Wewe ni mhalifu, ulitakiwa ufungwe. Hauna haki ya kujuana na watu ambao umewatendea ubaya. Naomba siku nyingine usije ukaniulizia tena kuwa mimi ni nani. Nice. Itapendeza zaidi kama utaniruhusu niondoke, kwa sababu kama nikiendelea kukaa hapa itachafua hali ya hewa.
Wewe kijana, shika adabu yako.
Ulitakiwa ushike yangu kabla hujanipa yako nikushikie.
Arake, mimi nakuruhusu uondoke.
Hili jambo la kutoa milioni 20 kwa ajili ya mwanamke halitokaa, haliwezekani. Hapa tunapoteza muda bure tu.
Kwani bibi, wewe kinachokuzuia kutoa milioni 20 ni nini? Unajua mimi sikuelewi.
Yaani milioni 20 kwa ajili ya mwanamke? Wewe akili zako zina afya kweli?
Kwani pesa inayoingia mwisho wa mwezi ni shilingi ngapi bibi?
Hata kama ingekuwa inaingia milioni 100, mimi siafiki. Kwa ajili ya ndoa tu.
Mimi nilikuwa nafikiri tungefanya kitu kimoja. Kwa sababu naye anafanya kazi kwenye kampuni, hizi pesa angepewa, halafu angekuwa nakatwa kidogo kidogo kwenye gawio lake la kila mwisho wa mwezi. Hapo ingekuwa imekaa vizuri.
Kama ni hivyo sawa.
Vipi nayo umeliafiki?
Sawa, nimekubali, lakini unachonifanyia mzee sio haki.
Sasa usiyafanye mambo yakawa katika uzito. Kama jambo limekaa kwenye njia yake, achilia haya mengine, jambo lako liweze kwenda.
Mwanangu, haya ni maisha tu. Haijalishi unapitia wakati gani, lakini kuna wakati utateleza na kuchafua usafi wako tu. Ni kweli nilimtendea ubaya mama yako, ni tamaa za ujana tu zilinishinda. Naomba unisamehe mwanangu.
Kwa hiyo baba, kuna watu wengine pia uliwafanyia hivyo au ni mamangu tu?
Nilifanya hivyo kwa wanawake wawili, na huyo wa pili alipata mtoto wa kike kama ilivyotokea kwa mama yako.
Kwa hiyo na watoto wawili?
Hapana, nilikuwa na mke naye ambaye alikuwa na mtoto wa kike. Aliamua kuondoka baada ya kusikia nimefanya haya matukio.
Watoto watatu na kila mtu na mama yake. Sawa, nimekuelewa baba.
Maria, ina maana bado haukomi kuja hapa?
Wala usio na shaka. Nimekuja kwa kuuliza swala moja tu la umuhimu, na hii itakuwa ni mara ya mwisho.
Kitu gani?
Ni kweli haunipendi mimi?
Maria, mimi jibu langu ni moja tu na halibadiliki.
Yaani unamaanisha haunipendi?
Yeah.
Okay. Nikwambie kitu? Leo itakuwa ni mara ya kwanza na ya mwisho mimi kukusumbua. Nimeamua kukuacha. Nimeamua kuanza ukurasa mpya wa maisha. Na si hivyo tu, hutaona simu yangu wala hutaona sura yangu. Bye RK.
Kwenye maisha usikubali kushindwa kucheza ngoma ya asili yako. Utaonekana wewe sio mzalendo.
Kwamba unamaanisha nini? Maana mpaka dakika hii sijakuelewa.
Nimepambana kwa muda mrefu sana kumpata mwanamke. Yaani kama ni nyama, nimefanikiwa kumla ng'ombe mzima. Siwezi kukubali kushindwa kumalizia mkia.
Kwani bosi, familia yako inasemaje kuhusiana na swala la mahari?
Oh, kuhusu familia, bibi kasema kesho ataniingizia pesa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawaza namna ya kufanya.
Hapo tena kufanya namna bosi? Hapo cha msingi tupange siku na saa ni lini nitapeleka mahari yao nyumbani kwa kina Aisha.
Ngoja tuone kesho basi itakuwaje. Alafu jambo la pili, nilikuwa natamani sana kumjua mtu wa pili aliyepeleka barua ya posa.
Labda nikwambie tu, kwa akili yangu ndogo na mawazo ya haraka haraka, itakuwa ni yule bosi wake. Yule ametaga kakake yule ndio itakuwa anamzunguka. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Like kama angekuwa ni RK, Aisha angekwambia. Au kama sio kukwambia, basi angekupata mwaliko wa kinafiki ili wewe uone na uweze kukata tamaa ya kumfuatilia.
Hebu jaribu kufuatilia kwa ukaribu sana hili swala. Kuna namna linaweza kutupa ushindi.
Basi sawa bosi. Sijali, mimi nitalifanyia kazi.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele, lakini sasa naishi na kivuli cha huzuni.
Nimeongea mambo mengi sana, lakini pia kwa upande wangu mimi nimemuelewa.
Kwa hiyo umemsamehe?
Ndiyo mama, lakini pia na wewe inapaswa umsamehe. Nimegundua yote yaliyotokea ni udhaifu wa moyo na hisia za mapenzi, wala hakuwa na dhamira mbaya.
Hebu naomba tuachane na hayo mambo. Kafuate chumvi dukani uje tuunge mboga.
Lakini mama, hata hili swala ni muhimu sana kwetu kuliko hata hiyo chumvi unayosema nifuate dukani.
Unataka kusema nini?
Mama, kuna maisha mimi natamani kuyaishi kama wanavyoyaishi wenzangu, maisha ya kuishi pamoja na wazazi wao. Tafurahi siku moja tukiishi na baba. Mama, kumbuka kwa sasa hivi una mwanaume. Itakuwa furaha kubwa sana kwangu kama utakubali tuishi na babangu.
Vipi Alake? Karibu.
Kwanza samahani sana bosi kama nitakuwa nakusumbua.
Wala usijali, nakusikiliza.
Kuna jambo kidogo ambalo linanitatiza na ninahitaji msaada juu ya hili.
Sawa, unaweza kuniambia.
Okay. Kuna huyu mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye. Sasa kuna changamoto kidogo kwa upande wa wazazi wake. Wamesema kwamba kama kweli nampenda basi inabidi niende nikatoe mahali ili nimuoe. Na mimi nikiangalia sasa hivi kiukweli bado sina uwezo wa kutoa mahali. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria muda mrefu na nimeona nije nikushirikishe ili kama inawezekana basi unisaidie. Kitu ambacho nilikuwa nawaza kwamba nawaza uniazime kiasi cha shilingi milioni 5 ili nikatoe mahali. Alafu baada ya ndoa mimi nitafanya kazi kwa bidii sana kwenye kampuni yako. Alafu mshahara utakaokuwa unanilipa basi utakuwa unanikata mpaka pale ambapo deni langu litaisha.
No. Okay. Milioni 5. Sawa. Umewaza vizuri sana. Na milioni 5 kwangu sio pesa nyingi sana. Ni pesa ndogo mno. Kwa hiyo nitakusaidia. So wala
Asante sana.
Kuwa na amani. Ila kesho asubuhi nataka uende Arusha.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri, ni siri ya huba, nimejificha kwenye.